Kwa wale wapenzi wa filamu ama movie, sura ya mwigizaji huyu sio ngeni machoni mwao na ameweza kujizolea umaarufu zaidi duniani baada ya kuweza kucheza filamu ambayo inafahamika kwa jina la Sisu, miongoni mwa filamu bora kweli kweli, miongoni mwa filamu ambayo inazungumziwa sana katika mwaka huu, mwaka wa 2023. Na kuna baadhi ya mashabiki wanadai ya kwamba hakuna movie kali ambayo itaweza kutoka mnamo mwaka wa 2023 kuweza kuishinda movie ya Sisu, na wengine wakaweza kumlinganisha na mwamba Sylvester Stallone, John Rambo katika movie yake ya mwaka wa 1982 kwamba mwamba amepita mule mule. Hao ni wadau wa filamu, lakini tuikumbuke ya kwamba movie hii iliweza kutoka mnamo tarehe 23 mwezi April, siku ya Jumapili, mwaka wa 2023. Hivyo basi, hii leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya starring wa filamu ya Sisu, ambapo katika filamu ya Sisu ametumia jina la Aatami Korpi. Hilo ndilo jina ambalo ameweza kutumia katika filamu ya Sisu. Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho uweze kufahamu historia ya mwigizaji huyu, director wa filamu hii ya Sisu, lakini pia bajeti nzima ya filamu nzima ya Sisu. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Kwa wale ambao waliweza kupata fursa kuweza kuitazama filamu, lakini pia kwa wale watu ambao hawajapata fursa kuweza kuitazama filamu, naweza nikahadithia kwa ufupi kabla hatujaanza kuiangaza historia ya mwigizaji huyu. Filamu ya Sisu inaanza mwamba ameweza kupata dhahabu, ambapo akaanza kuilinda kwa hali na mali isiweze kuchukuliwa na mtu wa aina yote, lakini baadaye dhahabu hiyo ikaweza kuibiwa, na hakika mambo yalianza kubadilika kwa sababu mwamba alianza kuitafuta dhahabu yake, na kila mtu ambaye aliweza kukutana naye akionyesha upinzani dhidi yake alikuwa akimuua, na mwamba amepigana mwanzo mwisho katika filamu hii ya Sisu. Sasa twende tuangaze historia yake. Star huyu wa filamu ya Sisu anafahamika kwa jina la Jorma Tommila. Hilo ndilo jina ambalo aliweza kupewa na wazazi wake, na alizaliwa mnamo mwaka wa 1959. Hivi sasa ana umri wa miaka 64, kwa maana kwamba tayari umri umeshakwisha kwenda. Alizaliwa pale sehemu moja inayofahamika kwa jina la Rauma nchini Finland. Hivyo kwa wale watu ambao walikuwa wakijiuliza mwigizaji huyu ambaye ameweza kucheza katika filamu hii ya Sisu ametokea Marekani au ametokea nchi gani, jibu ni kuwa mwamba huyu ameweza kutokea katika nchi ya Finland. Jorma aka Sisu, baba yake alifariki akiwa kijana mdogo kweli kweli, mwenye umri wa miaka 4 tu aliweza kumpoteza baba yake. Tena baba yake aliweza kufariki kwa ugonjwa wa mapafu, hivyo Jorma aliweza kubaki mikononi mwa mama yake mzazi, lakini pia dada yake mkubwa, ambao hao watu wawili ndio waliweza kubeba jukumu la kuweza kumlea mkale bwana Jorma aka watu wengi humuita Sisu. Mimi nitatumia jina la Sisu. Sisu safari yake ya kuigiza rasmi ilianza mnamo mwaka wa 1987, na tunatambua kwamba kuna baadhi ya waigizaji wakubwa duniani mara nyingi walianza kuigiza wakiwa wana umri mdogo kweli kweli, lakini mwamba mkali bwana Sisu yeye alianza kuigiza mnamo mwaka wa 1987 akiwa tayari kijana mkubwa mwenye umri wa miaka 28, na alianza kuigiza katika maigizo ya majukwani, kwa maana kwamba alikuwa akiigiza katika matamasha ya jukwani ambapo alikuwa akifanya vizuri kweli kweli, na baadaye akaweza kupata fursa ya kuweza kucheza katika filamu ambayo inafahamika kwa jina la The Christmas Party, ambapo aliweza kufanya vyema kweli kweli. Kufikia mnamo mwaka wa 1997 akapata tuzo ya mwigizaji bora kupitia filamu hiyo ambayo aliweza kuicheza inayofahamika kwa jina la The Christmas Party. Hakika aliweza kujizolea umaarufu kweli kweli katika nchi ya Finland, na madirekta mbalimbali wakaanza kumtafuta ili waweze kufanya naye kazi, na mpaka kufikia mwaka 2023 kutoka kwa filamu ya Sisu, director wa filamu ya Sisu ambaye anafahamika kwa jina la Jamal Helander aliweza kumuona mwamba na kuona kabisa Anafaa kuweza kucheza katika filamu ya Sisu kulingana na muonekano wake, utashi wake akiwa katika kazi yake, lakini pia ukomavu wake wa kazi, kwa sababu aliweza kucheza filamu nyingi baada ya kuweza kutambulika kwenye game. Hivyo basi, baada ya mkali Bwana Sisu kucheza filamu hiyo akawa ni maarufu zaidi. Na ikumbuke tu kwamba bajeti ya filamu ya Sisu ni euro milioni 6, ambapo wadau wengi wa movie wanaifananisha movie hiyo ya Sisu na movie ya mkali Bwana Sylvester Stallone almaarufu kwa jina la John Rambo, movie ya First Blood iliyoweza kutoka mnamo mwaka wa 1982. Katika filamu ya Sisu mambo mengi yaliweza kutokea kweli kweli, na mkali Bwana Jorma aliweza kujizolea umaarufu kwa sababu alianza kupigana mwanzo mwisho, kitu ambacho kiliweza kuwapendeza wadau wengi wa filamu na kuweza kuipigia chapuo ya kuwa filamu ya Sisu ndio filamu bora ya mwaka wa 2023. Hata kama ikitoka filamu yoyote, hakuna filamu ambayo itaweza kuipiku filamu ya Sisu. Mtazamaji wa Best TV, kama umeweza kufanikiwa kuitazama filamu ya Sisu, je, wewe unaifananisha na filamu gani? Lakini pia unaweza ukaandika mtazamo wako kuhusiana na filamu ya Sisu, lakini pia mwamba ambaye ameweza kuigiza katika filamu hiyo, Jorma Tommila, mwamba kweli kweli, mzaliwa wa Finland, kulingana na jinsi ambavyo aliweza kucheza. Pia unaweza ukaandika mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment. Na kwa kipekee kabisa, ukiwa unaweza kuhitaji tuweze kukufanyia makala ya mwigizaji yoyote ambaye unamhitaji, unaweza ukaandika hapo katika sehemu ya comment. Na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, mtazamaji wa Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.